Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa qtafa atharahu ila yaumi yunfakhu fi ssuri fataatuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakumbushana swalatul Idaini, sala ya Idi mbili. Imeitwa ni swalatul Idaini, ni sala ya Idi mbili, kwa maana inakuwa ni Idi al-Fitr na Idi al-Adha. Idi al-Fitri inakuwa ni idi ndogo ambayo inapatikana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ndio tunamalizia siku ya 29 au siku ya 30, kesho ndio siku ya Idi, Idi al-Fitri. Idi al-Adha, idi kubwa ambayo inapatikana wakati watu wameenda kufanya ibada ya hija. Ile tarehe 8 watu wanajiandaa kutoka sehemu mbalimbali, wanaenda sehemu ambayo inaitwa Mina. Tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja wanaenda sehemu ile inaitwa Mina. Wakifika pale, watu ambao wameenda mapema wanasali ya dhuhuri na laasiri hapo na magharibi na isha na alfajiri. Wakimaliza alfajiri wanaondoka wanaenda sehemu inaitwa Arafa. Huku watasali ya dhuhuri na laasiri. Jua linapozama katika sehemu ya Arafa wanaondoka wanaenda kuna sehemu inaitwa Muzdalifa. Huku watasali magharibi na isha na alfajiri. Wakishamaliza hiyo alfajiri wanaondoka wanaenda Mina kutupa mawe. Ile sehemu hiyo siku sasa ambayo ni siku ya tarehe 10 ndio siku ya Eid al-Adha, ni siku ya Idi ya kuchinja. Kwa hiyo swalatul Idaini tutakumbushana ndugu zangu Waislamu kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na sala hizi mbili, Idi kubwa na Idi ndogo, namna ya kuzisali. Ndugu zangu katika imani, Idi ni kitu ambacho huwa kinakuja kuja kila baada ya muda, kitu kinakuja baada ya muda, kitu kinakuja. Kwa hiyo sala ya Idi ni sala ambayo huwa inakaririwa kaririwa, yani mara kwa mara. Yani muda fulani ukifika watu wanasali ile sala, muda fulani ukifika watu wanasali ile sala. Ndio maana ikaitwa sala ya Idi, ni sala ya inakuja kuja hivi. Na vile vile kasema inaitwa Idi au siku ya Idi ni siku ya furaha. Hauwezi ukaona siku ya Idi mtu kanuna, mtu hana chakula. Ndio maana unaona zile zakatul fitri ambazo watu wanatoa, Sehemu husika wanazigawa kwa maskini, wanazigawa kwa mafakiri. Ile siku ya Idi watu wawe na furaha, watu wachangamke, watu wasio na masikitiko kwamba ni matajiri tu ndio wanafurahi, halafu maskini na mafakiri wanakaa nyumbani hawana chochote. Hapana, ni siku ambayo watu wote inatakiwa wafurahi, wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika Uislamu kuna Idi tatu, wala hakuna Idi ya nne. Ukiulizwa swali katika Uislamu kuna idi ngapi, mwambie kwamba kuna idi tatu. Idi ya kwanza ni Idi al-Fitri, idi ndogo ambayo inapatikana baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idi ya pili ni Idi al-Adha ambayo inapatikana watu wakienda kufanya ibada ya hija tarehe 10. Tarehe 9 wale ambao hawakwenda hija wanakuwa wanafunga, inakuwa ili ni siku ya Arafa. Alafu siku ya tarehe 10 ndio inakuwa ni siku ya Eid al-Adha, siku ya Idi ya kuchinja. Hii ni Idi ya pili. Na Idi ya tatu ni siku ya Ijumaa, ambayo ni Idi, ni siku ya furaha. Muislamu inatakiwa avae nguo nzuri siku ya Ijumaa kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia. Na hii sala ya Idi dalili yake ni ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wanachuoni wamekubaliana na hii sala ya Idi. Ukianzia ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratil Kauthar, anasema katika aya ya pili, faswalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, swali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wanhar, sala iliyokusudiwa hapa ukiangalia tafsiri ni kwamba ni sala ya Idi. Mfano ukiangalia katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullah. Kwa hiyo fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Allah, swali kwa ajili ya Mola wako. Ni sala gani iliyokusudiwa? Ni sala ya Idi. Ama katika sunna kuna hadithi nyingi ndugu zangu katika imani. Wanachuoni wanasema ni hadithi mutawatira, yani ni hadithi nyingi sana ambazo zinazungumzia haya masala ya sala ya Idi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasali sala ya Idi, Idi ndogo na Idi kubwa. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim ya kwamba shahidtu al-Eid ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa Abi Bakari wa Umar wa Uthman fakulluhum kanu yusalluna qabla al-khutbah. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema ya kwamba nilishuhudia mimi sala ya Idi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha, mimi nipo. Wakati Umar Abu Bakar Siddiq ndio khalifa, mimi ninamuona tunasali sala ya Idi pamoja. Wakati Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ndio khalifa, tunaona. Wakati Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ndio khalifa, tunaona. Kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakari, Umari na Uthmani radhiallahu anhum, wote walikuwa wanasali sala ya Idi kabla ya hutuba ya Idi. Kwa maana wanaanza kusali, wakimaliza sala ndio hutuba inakuja. Ndugu zangu katika imani, na katika hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abu Bakari na Umari radhiallahu anhuma, wote walikuwa wanasali sala ya Idi kabla ya kuleta hutuba.
Kwa hiyo utapoona sehemu wanaanza khutba, baada ya khutba alafu ndio swala inafuata, ndio uambie kwamba haya ni makosa. Haya ni makosa wanayofanya. Wanakwenda kinyume na utaratibu aliyokuja nao mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sala ya Idi ni lazima kusali au sio lazima? Wengine wakasema hapana, sio lazima. Kwa maana baadhi ya watu wakienda wakisali wanawatosheleza wale ambao wamebaki majumbani. Lakini kauli ambayo ina nguvu, ndugu zangu katika imani, ni kwamba sala ya Idi ni sunna ambayo wanaita ni muakada, yani ni ya lazima. Muislam ambaye hana udhuru asiachi kusali sala ya Idi, ndugu zangu katika imani, aende kusali kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba faswalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako. Na sala iliyokusudiwa hapa kama tulivyoona katika tafsiri ni kwamba ni sala ya Idi, ndugu zangu katika imani. Na katika hadithi ya Ummu Atiya radhiallahu anha anasema ya kwamba alikuwa anatuamrisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tutoke twende kusali sala ya Idi. Vile vile tutoke na kina nani? Na al-awatiq, wale mabinti wale ambao wameinukia inukia, vile vile na wenyewe tunawatoa. Na vile vile wale ambao wameshaposwa, kwa maana yuko ndani anaandaliwa kwa ajili ya harusi, yuko anatawa, lakini Idi ikifika yuko anatawa, tunamtua na yeye aende kusali. Istoshi na wale wanawake ambao wapo katika siku zao, wasikae majumbani, waende sehemu ya kuswalia, lakini watakuwa kwa nyuma. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili nini? Ili hata hao wanawake ambao wapo katika siku zao, katika hali yao ya kike, wapate kheri ya siku ya Idi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu watoke. Istoshi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu ya kwamba yule ambaye hana nguo nzuri aende kwa ndugu yake amwazime, aazime nguo kwa ndugu yake ili na yeye avae nguo nzuri aende kusali sala ya Idi. Na ukiazimu ukumbuke kurejesha. Maanake kuna wengine wana tabia akiazimwa basi arejeshi. Hiyo siku ya Idi ataenda kusali nayo hiyo nguo, baada ya kusali nayo ndio ataanza kutembea nayo mitaani. Wengine wapenzi wa madisco wanaenda disco, wenye miziki wanaenda kwenye miziki, wenye kumbi za sinema wanaenda kwa video, wenye kwenye mipira wanaenda. Imechafuka kwenye kula wali, nguo imechakaa, haifui. Akimaliza labda mwingine anafua, anapiga pasi, anaiweka tena, kesho anaanza tena kuivaa nguo ya watu. Sio ustaarabu huyo. Ndugu yako amekuazima, inatakiwa ukishamaliza umrejeshee nguo yake. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo alivyosema huyu mwanachuoni swahaba wa kike Ummu Atiya radhiyallahu anha waardah. Huyu mwanamke, ndugu zangu katika imani, zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa moja nzuri sana. Alikuwa anasifika kwa ajili ya kuosha maiti. Allahu akbar. Ndio sifa yake safi. Muislamu anasifika na mambo ya kheri. Mtaani mtaalamu wa kuosha maiti ni Ummu Atiya radhiallahu anha. Lakini angalia mitaani kwetu, Angalia wanawake wa zama tulizo nazo. Mwanamke fulani anasifika kwa ajili ya taarabu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa ajili ya kukata viuno mbele ya wanamume. Ndio maafa tulionayo ndugu zangu katika imani. Binti wa shekhe fulani anasifika kwa ajili ya kucheza ngoma, kwa ajili yeye ni mcheza mziki. Ndio maisha tunayoishi haya. Kijana wa Kiislamu anasifika mitaani kwa ajili ya kuvuta bangi. Fulani kwa bangi, anaongoza mtaani hapa, jamaa anafurahi kabisa. Wengine kwa ajili ya kuvuta sigara. Fulani, sigara hii dakika 10 pakti kisha maliza. La haula wala quwwata illa billah. Mwingine kwa ajili ya pombe. Fulani chupa hili la pombe, yeye anapiga ni mara moja tu vyo ameshamaliza, sekunde 7 kisha maliza chupa la pombe. Mtu anaona raha, anacheka. Wanawake wengine wanasifika mitaani kwa ajili ya uongo. Mama fulani kwa kweli anajitahidi kwa uongo. Akikwambia maneno 100 bana, chukua hili moja. Allahu akbar. Hii ni sifa mbaya ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Muislamu asifike na sifa nzuri, asisifike na sifa za ajabu ajabu. Muislamu kwamba anaona raha kusifika na sifa ya uongo, sio sifa nzuri. Au mke wa fulani, wa shehe fulani, ni muongo. Wallahi kwa kweli haipendezi katika jamii Muislamu anakuwa na sifa mbaya. Au unakuta vijana wengine katika vikao vya vijana anasifiwa kwa ajili ya kuzini. Fulani anaongoza mtaani hapo kwa kuzini. Allahu akbar. Jambo ambalo halipendezi ndugu zangu katika imani. Mtu anajisifu kabisa kwambia mtaani wanawake mabinti wote hapa nilishamaliza wote. Astaghfirullah, astaghfirullah. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Haifai Muislamu kuona hali kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sala ya Idi kutokana na kauli nyingi za wanachuoni, kuna ambao wanasema ni lazima, kuna wengine wanasema sio lazima, lakini kauli ambayo ipo karibu ni kwamba Muislamu ambaye hana udhuru basi ni lazima kwenda kusali sala ya Idi ndugu zangu katika imani. Na sala ya Idi inakuwa na utaratibu wake kama sala nyingine, kama tulivyoona katika sala ya Ijumaa, na vile vile katika sala ya Idi kuna utaratibu wake, kuna adabu, mambo ambayo inatakiwa Muislamu asifike nayo katika ile siku ya Idi. Katika mambo hayo ni Muislamu kuoga katika ile siku ya Idi. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanaoga siku ya Idi. Isifikie Muislamu kesho unaenda kusali Idi hauogi. Leo ndio Idi, tunaenda kusali Idi hauogi. Haipendezi. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za sala ya Idi ndugu zangu katika imani ni Muislamu kuoga. Kuoga ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo linatakiwa. Jambo lingine, Muislamu inatakiwa ajisafishe. Na kama yupo na manukato baada ya kuoga basi ajipake, yani ile harufu ibadilike. Na kama huna manukato, tafuta hata ubani uweke kwenye moto, kwenye kitezo, alafu chukua kanzu yako uiweke kwenye ule moshi ule, ili kanzu iwe na harufu fulani. Au kama ubani huna, chukua hata udi, japokuwa ule moshi uingie, pawe na mabadiliko fulani na kaharufu harufu kwa mbali mbali. Lakini usendi una hata harufu hata kidogo, manukato hata kidogo, hata kwa mbali hauna.
Basi afadhali labda uende hata jikoni, kama umepika ubwabwa usikie ile harufu labda hata uji, ili mradi Muislamu uwe na mabadiliko. Ndugu zangu katika imani, na vile vile katika adabu zile za sala ya Idi, Muislamu uwe na mswaki wa kupiga kwa ajili ya kuwa unajisafisha sehemu ya meno. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ni mtu kuvaa nguo nzuri. Kuvaa nguo nzuri siku ya Idi, na ikiwezekana uvae nguo mpya. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali ambayo wema waliotangulia walikuwa nayo. Mtu anajipanga, anajipanga, siku ya Idi mtu anavaa nguo mpya. Kwa kweli inakuwa ni aibu Muislamu anaenda kusali sala ya Idi amevaa nguo chafu. Kwa kweli haipendezi. Kama huna nguo mpya, kazime basi. Nenda kwa jamaa yako Muislamu, ikiwa ni mwanamume au mwanamke, akuazime jilbabu, akuazime juba, akuazime hijabu, akuazime viato, suruali, kanzu, msuli, joho, kiremba, kofia, sandals, ili mradi Muislamu kama huna, nenda kwa mwenzako akuazime, ili uwe katika mandhari nzuri, uwe katika hali nzuri ya kupendeza. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo, miongoni mwa adabu za sala ya Idi, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine, ikiwa ni Eid al-Fitri, kabla ya kwenda kusali inatakiwa ale. Kama kuna tende basi ale tende, na kama hamna tende basi ale chochote, chakula chochote ambacho kipo. Watu wameandaa chai na chapati, chai na maandazi au ubwabwa, au labda futari ambayo ilikuwa imebaki jana, watu wanakula kabla ya kwenda kusali sala ya Idi. Hii inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amelisema katika hadithi ya Anas ibn Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la yaghdu yawm alfitr hatta yaakula tamrati wa yakuluhunna witra, katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari, kwamba alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anapoenda kusali sala ya Eid al-Fitri. Eid al-Fitri ni ile sala ya Eid ndogo ambayo inapatikana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alikuwa haendi kusali mpaka ale tende. Anakula tende, tena anakula katika idadi ile ya witri. Tende moja, tende tatu, tende tano, tende saba. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama labda unakula na labda hauna tende, unakula labda chai na maandazi, labda ndio andazi moja au maandazi matatu au maandazi matano, au kama ni mlaji unapiga maandazi 7, si mbaya. Chapati vile vile, chapati moja, chapati tatu, chapati tano, chapati 7, au una uwezo unapiga chapati 11, piga idadi ya witri. Hii inakuwa ni sunna, ndugu zangu katika imani, inatakiwa Muislamu aifanye. Hayo ni mambo ambayo inatakiwa Muislamu ayafanye kabla ya kwenda kusali sala ya Eid al-Fitri. Kwa sababu gani mtu ale kabla ya kwenda kusali? Wanasema wanachuoni, ili mtu asidhani ya kwamba somo inaendelea, kwamba somo inaendelea mpaka baada ya sala ndiyo somo inakuwa imemalizika. Hapana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kabla ya mtu kwenda kusali ndio mtu wale, ili ajue kwamba somo imemalizika, somo imekwisha. Sasa Imebaki ni siku za kula na kunywa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama, inabidi wale na wanye kwa ajili shukran lillahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo Muislam inatakiwa ayazingatie wakati wa kwenda au kabla ya kwenda kuswali au kufanya ibada ya sala ya Idi. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na siku ya Idi na sala ya Idi kwa ujumla. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati wa kwenda kusali sala ya Idi al-Fitri tuwe tunaenda tunakula. Mwenyezi Mungu atujalie tuifikie Idi kwa salama. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa Idi tuwe tunavaa nguo nzuri, na wale wenye uwezo siku ya Idi wawasaidie ambao hawana uwezo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.